Alipofunga tu akaondoka, ndo akamsogea. Nikamwambia sasa mfanye haraka, mimi nataka kuondoka. Sasa unataka kuhudumiwa, dawa unazo. Kwa hiyo hospitali umekimbia, umeogopa sindano wewe. Sema hapana, dada nisaidie tu. Niliona kwamba naweza nikachoma hata ukulaiani au wakaona namna ya kunisaidia. Nikasema kama umeandikiwa sindano na sindano unazo, acha tukupe, tukuhudumie jinsi ulivyoandikiwa. Tena nichome mshipa. Sema mshipa hapana, siwezi kuchoma usiku mshipa mimi, kwa sababu ni usiku sana na unatakiwa kwenda hospitali ulikoandikiwa. Dada nisaidie, mimi ni mwanadamu mwenzio. Nikasema haina shida. Unanichomea hapa? Nikasema hapa anaingia store ya dawa huko nikuchome. Alipotaka kuingia, nikamwambia ingia huko. Alipotaka kuingia akarudi kidogo. Nasemaje? Ah, sasa nitaingiaje mimi wewe mimi mgeni, tangulia wewe mwenyeji. Nikasema mimi naomba usinifanyie masiara, ufanye haraka, nataka kuondoka. Nikaingia. Nikamwambia basi wai. Nilipoingia tu hivi na nanyanyua mguu hivi nageuka niangalie mwenzangu simuoni. Nasikia mlango unafungwa. Huo mlango huo. Sasa mbona nikawa mlango umefungwa? Nikausukuma kujiridhisha. Nilipousukuma mlango ushakuwa mgumu. Nikaanza kupiga kelele, naita Yesu! Yesu, napiga mlango kwa nguvu zote. Yesu! Yesu! Sasa nilipopiga Yesu ya kwanza, Yesu! Wakazima taa. Walipozima taa, wakajua kwamba hiyo ni taa ya nje kwa ajili ya kuepusha nini, maana watu wanapita ni wengi na watu wengine wako pale. Nimepiga kelele ya kwanza, walichokifanya wakavuta hii na hiki kioo, wakavuta kioo, akachukua kopo la hela wakakimbia.
Sasa huyo mwenyeji akaanza kusema ngoja sasa niingie. Sasa alivyoingia, kwa maelezo yake anayoyatoa aliyonielezea mimi, alivyoingia ndio hivyo. Kaingia huyu kabaki nje ambaye alikuwa anajielezea kama mgonjwa, ndo kambania nyuma, kabana mlango wa chumbani, kabana, ndo akaanza kuzima taa ya nje ili wasionekane. Ile taa walivyokuwa wanaizima, kumbe tuwashie hapo hiyo taa ya nje, kazimika taa ya ndani, kabidi wawashe taa ya ndani tena, ndo wakaanza kusakua sakua nini, wakapata sijui kopo la hela wakakimbia nalo. Huyu akawa anapiga yowe yowe, watu hawasikii. Kulikuwa na makelele makelele ya mkesha hapa makanisani, watu wengi tu muda huo, na watu walikuwa. Kwa ushauri wangu, tutakiwa tupate hata kamera za kuwa hata tunashauriana wafanyabiashara, tunaweka sehemu ili matukio kama haya yanapokuwa yanatokea wale watu waonekane kwa urahisi.
Wewe mtu unamchukua sasa anakupeleka chumbani wakati bado hujajua ni kwamba ana cheti na cha hospitali gani, lakini dawa anayoenda kutumia ni dawa gani. Kwa hiyo ni tatizo. Na ukiangalia vitabu vyetu Arabi ilikuwa inatupa imani kwamba kazi tuliyoifanya imeleta majibu chanya. Kwa hiyo tutoe tahadhari kwa wananchi kwa vitu kama hivyo. Kwa wewe mwandishi wa habari umepata hiyo taarifa, vizuri kuambia kuwa makini na vitendo kama hivyo, lakini hata kama unaendesha biashara isiyo halali, makini unaotajia sababu mtu gani anakuja anahitaji huduma lakini hataki kuhudumiwa mpaka watu waishi. Hiyo ni changamoto ambayo angeishtukia mapema asingepata madhara.